Zuchu alipendeza sana. Ukimtoa bi harusi, Zuchu alipendeza sana. Dress yake ya kwanza, dress yake ya pili ilifatilizia kwa sababu ile ilikuwa ni nika weddings, harusi ya Kiislamu. Alipendeza yani kwenye nguo ya kwanza, nguo ya pili. Tunamtoa bwana harusi Diamond alipendeza. Nilipenda the way alivyotie kilemba chake. Scarf hapa ambayo ilikuwa hata akicheza haishuki, was so classic. Diamond ni bro wangu. Kiacha hivyo ni yani ni bro wangu sana. Tunaongea sana na mimi na Diamond ukaribu wetu zaidi ulikuwa Dubai. Mimi nilikuwa naishi Dubai, Diamond akiwa anakuja Dubai, mimi ndo nilikuwa in charge wa baadhi ya vitu vyake. Yani, ni mwanangu sana yani.
Okay.
Yes, kama unakumbuka kuna kipindi alinunuliaga begi nikapost kipindi that time nilikuwa naishi Dubai. Ikatrend sijui hivyo. Diamond ni mshikaji wangu sana. Ni Diamond ni mtu mzuri sana kiasi cha kwamba ukipata bahati ya kuwa naye karibu, ujue ukiwa na watu waliofanikiwa kama wale, unatakiwa uondoke na I mean advantage mbili. Cha kwanza, watu wengi sana waliofanikiwa ni ngumu sana kuwa inspire watu wa chini nao wafanikiwe, kwa sababu kila mtu alikopo juu anatamani awe juu peke yake, lakini Nasibu ni mtu kuwa hata akiona umefanya kitu kizuri ni atakwambia hapa fanya hivi, hapa ongeza hiki. So watu wengi sana wameclaim kwa hili tajiri inabidi akupe, lakini kumbe kuna mwingine anakupa knowledge ambayo inakusogeza. So mimi Nasibu amehusika kwenye vitu vyangu. First time nasafiri naenda Korea, nilikuwa tuko na Nasibu Dubai, nikawa namwambia kuwa kesho nina ndege ya Korea saa 7, na kuna party moja ilikuwa inafanyika Dubai, yani Dubai nzima imetikisa, na yeye ndio anafanya hiyo party. Sasa nilivyoenda kumpata namuomba ushauri kwa nizidishie tiketi ya kubaki Dubai ili nisafiri kesho kutwa au niende kwenye kazi.
Kwenda
Sasa kwa jibu lake alonijibu tu, kwa mtu wa kawaida ilibidi labda ajibu kuwa wewe baki, na ana uwezo wa kulipia tiketi yangu, haikuwa na shida kwa sababu ilikuwa kama dola 1,000 tu hivi unaongeza. Lakini akaniambia no, nenda kwenye kazi, mimi nipo, hizi event zipo, kwa hiyo unabidi ufocus sana na kazi. Lile neno alivyoniambia ikanifanya nisahau kabisa kama hata pale pataenda kufanyika event kesho yake.
kwa kazini.
Mimi asubuhi saa 11 nikawa niko kwenye flight, nikamtext nishasafiri, okay poa, kazi njema hivyo. He's a good person, very good. That mimi kwanza mimi sio muongeaji. Ukiacha na hiyo sio videos zinazotembea na ongea ongea Snapchat, ni mimi sio muongeaji, mimi ni mgumu sana kugombana na mtu. Mimi ni mtu cool na blend na mtu haraka sana, ila tu tukiwa tunaheshimiana. Yaani the way utakavyokuja ndivyo mimi ninavyokupokea. Kadi ninayo na tunajipanga tarehe 15 tunaenda kwenye mahari yake. Tukishamaliza mahari yake tarehe 16 anaolewa. Tarehe 19 tena tutakuwa na reception. Mimi ninachomuombea kwa Mwenyezi Mungu, ndoa ni kitu kizuri, na kama ameamua ameona ni wakati sahihi, Mungu amjalie, amtie imani, amtie nguvu, akamalize jambo lake salama. Kwa sababu pia yeye ni mwanamke tena wa Kiislamu, na kama ameamua kuolewa na kuna mwezi mtukufu unakuja, it's not bad yeye kuolewa. So tunamuombea na sisi kama rafiki zake tutakuwepo kumsupport. Hata akiolewa wapi, ni ameolewa na anaolewa tena na Muislamu mwenzake. So it's good. Hata akiolewa wapi, yani the end of the day jibu litakuja kuwa amefanyaje, ameolewa. Yes. Na watoto wa Kiislamu ni lazima ukiolewa wanasema unastilika. So anastara. Na event yetu imetarget wadada fulani hivi classic. Ujue kwenye event tunakuwa na watu wa mabenki, tunakuwa na watu sijui wana own maviwanda. Kwa hiyo kuwepo na aina ya mtu huyo uliyomtaja ni kutukanisha event yetu, sio tu kwa sababu mimi, hata mtu mwingine. Na ndio maana sio hata kwa Hamisa Ajali, wewe umemtaja, lakini mimi nimekuelezea kuwa tuhitaji watu wa namna hiyo, kuwa anaweza pale akaja, kuna mawaziri atakuja, atalopoka, atafanyia. So we need some type ya wanawake wanaokuja wana understand event inavyokuwa, sio wapiga piga kile ya ndio theme ya hii event. Kwanza, ili ualikwe you need to be classic. Cha pili, unatakiwa uwe na uhusiano mzuri na hela, yani you have money.
Wewe una hela in short.
Mimi nina hela. Yes, na watu nilioalika pia na wana hela, so we are good. Kwa hiyo huyu ana hizo sifa zote, hana. Hafanyi vizuri kwenye mziki, ana pesa pia, she's not classic, kwa hiyo hawezi kufit. That's why hatujamuinvite, lakini watu tumewainvite. Umeona kuna wakina Paula.